Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako pendwa kabisa tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto ya kwamba upo katika vita ama ulikuwa katika vita kwenye mazingira yale ya njozi. Itakuwa inaashiria nini, lakini pia itakuwa inamaanisha nini? Hii ni dalili kubwa na ishara kubwa kabisa ya kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo yapo kwenye upande wako lakini hujaweza kuyabaini. Zinaweza zikawa ni hisia fulani ama jambo fulani ambalo lipo kwenye mfumo wa maisha yako lakini hujaweza kubaini. Hivyo ni wakati na muda sahihi wa kuweza kuhakikisha kwamba unakuwa makini, lakini pia kutambua ni jambo gani ambalo lipo kwenye mfumo wa maisha yako, kisha uweze kulifanyia kazi mapema zaidi kabla halijaweza kukua ama kabla halijaweza kwenda mbali zaidi na kufikia hatua ya kuweza kukuumiza. Hii itaweza kusaidia zaidi, lakini pia hii inaweza ikapunguza kasi ya kuweza kukua kwa jambo ama tatizo fulani katika mfumo wa maisha yako. Hivyo inaweza ikawa ni hisia fulani ama jambo fulani ambalo kimsingi linaweza likawa linakutatiza. Hii ni ishara kubwa ya kwamba haujaweza kutambua ama haujaweza kubaini jambo hilo. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini katika hilo, lakini pia jihadhari mapema. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba ni mtu ambaye unapitia katika hali ambayo sio nzuri, pengine ni msongo wa mawazo ama kuna jambo fulani ambalo halijakaa vizuri. Hivyo ni wakati wako sahihi kuweza kuhakikisha kwamba unatafuta mazingira ambayo utakuwa huru, lakini pia mazingira ambayo unaweza ukawa sahihi zaidi katika hali ya kuweza kutengeneza amani ya moyo wako na nafsi yako, na hii itakusaidia zaidi kuweza kukuepusha wewe na msongo wa mawazo ambao ni hatarishi zaidi kwenye mfumo wa maisha yako, jambo ambalo ni zuri zaidi lakini pia ni kubwa zaidi. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeshaanza kukuathiri katika mfumo wa maisha yako. Hivyo ni wakati na muda sahihi wa kuweza kuwa makini katika hali ya kuweza kutengeneza mazingira ya kuzidi kuweza kuzuia matatizo ama vyanzo vya matatizo na sababu za matatizo kuweza kuja katika mfumo wa maisha yako. Ni jambo ambalo litakusaidia sana, lakini pia linaweza likakuepusha kwenye mengi, lakini pia likakuondolea hali ambazo zinaweza zikawa sio nzuri kwenye mfumo wa maisha yako. Lakini pia inatakiwa uweze kutatua matatizo ambayo yameweza kujitokeza kwenye mfumo wa maisha yako mapema zaidi kwa wakati ama kabla hayajaweza kukua na kuzidi kuendelea kusubiri. Kwa hiyo hakikisha unatafuta utatuzi mapema, ni kitu ambacho kitakuwa ni kizuri, lakini pia ni jambo ambalo litakuwa ni la heri na kubwa zaidi. Mtangulize Mungu katika mfumo wa maisha yako, ni jambo ambalo litazidi kuweza kuwa zuri zaidi na ni kitu ambacho kitazidi kuimarisha na kuwa kikubwa zaidi.